Unajiandaa kuelekea kanisani, kwa wewe muumini wa dini ya Kikristo, basi chukua muda wako huu kupitia kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za mbele za magazeti ya leo, ikiwa ni Jumapili ya tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2024. Hii ni SYV TV Online kutokea Chunya, Mbeya, Tanzania. Nami ni Jackson Agustino. Naanza na gazeti la Zanzibar Leo Jumapili, kwa ukweli na uwazi. Taarifa kubwa zaidi ni Dkt. Mwinyi kupokea ndege mpya kesho. Ukurasa wa pili kuna taarifa hiyo. Wakati Zambia yaihakikishia ushirikiano Tanzania, ukurasa wa tatu kuna taarifa hiyo kwa undani zaidi. Wafungwa wafariki Haiti wakijaribu kutoroka. Ukurasa wa tatu kuna taarifa hiyo kwa undani zaidi. Na achana na gazeti hilo na kamata gazeti la Mzalendo lenyewe laandika viongozi wakuu wa SADC wahimiza ushirikiano. Rais Samia Suluhu Hassan aungana na marais wengine kushiriki mkutano wa 44 wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika nchini Zimbabwe. Wakubaliana kutumia rasilimali zilizopo katika nchi wanachama, lengo ni kujiletea maendeleo. Mnangagwa au nguruma pia. Na katika habari picha hapa ni mkutano ambapo anaonekana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwakilisha akiwa na viongozi wenzake kabla ya kufunguliwa kwa mkutano wa 44 wa wakuu wa nchi na serikali wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika kwa maana ya SADC. Na achana na gazeti hilo na kamata gazeti la Mwanahabari, gazeti bora. Taarifa kubwa ni Dr. Samia akabidhiwa uwenyekiti asasi ya siasa, ulinzi na usalama SADC. Ni kupitia mkutano wa 44 wa wakuu wa nchi na serikali wa SADC uliofanyika kwenye jengo la bunge jipya la Zimbabwe jijini Harare siku ya hapo jana. Ukurasa wa 4 kuna taarifa hiyo. Dkt. Nchimbi amtembelea Kinana nyumbani kwake da. Gazeti hili na taarifa hiyo kwa undani zaidi. Makonda Dr. Biteko Aweso kujadili mradi wa maji wa bilioni 520 Arusha. Ukurasa wa pili kuna taarifa hiyo. Wakati wakulima wa pamba waaswa kufanya kilimo chenye tija. Gazeti hili na taarifa hiyo katika ukurasa wa pili. Wakandarasi mradi wa TAZA watakiwa kukamilisha kazi kwa wakati. Gazeti la Mwanahabari na achana nalo hivyo na kamata gazeti la Mwananchi. Taarifa kubwa inasema waziri kushtakiwa. Sasa ni kwamba mahakama yaruhusu wananchi kufungua shauri kupinga kanuni ya waziri wa madini kuhusu mwongozo wa ugawaji wa mapato ya madini, wataka izingatiwe wenyeji wanufaike zaidi na fedha kwa mujibu wa mwekezaji kwa jamii. Ukurasa wa 4 kuna taarifa hiyo. Hapa ni nukuu inasema hapakuwa na nafuu nyingine kwani waombaji waliandikishwa barua waziri wa madini na wakakuwa na vikao kujadili suala hilo na mgawanyiko huo wa asilimia 40 kwa 60, lakini barua hiyo haikukubaliwa na vikao haikuleta matunda. Gazeti hili la Mwananchi lina taarifa hiyo. Kwa hiyo waziri wa madini, bila shaka huyu ni mbunge wa Dodoma, huenda akashitakiwa. Kwa sababu gani? Basi tafuta gazeti hili usome kwa undani zaidi. Mwenza wako unamuomba ruhusa au unampa taarifa? Hili ni swali ambalo linaulizwa na gazeti hili la Mwananchi. Wakati Askofu KKT alivyoepa kulipa 250 milioni kwenye kesi ya kashfa, ukurasa wa 3 kuna taarifa hiyo. Na kamata gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Umi atoa neno panga pangua ya rais. Asema ameyapokea mabadiliko kwa moyo mkunjufu, amshukuru kwa kumwamini ndani ya baraza kwa miaka mitatu. Aeleza mikakati yake ya kuwatumikia wananchi jimbo la Tanga wakati wote. Ukurasa wa 4 kuna taarifa hiyo. Makonda, Dr. Biteko na Aweso kujadili miradi ya maji. Ukurasa wa 4 kuna taarifa hiyo. Tanzania Cuba kujenga kiwanda cha chanjo. Ukurasa wa 7 kuna taarifa hiyo kwa undani zaidi. Nakamilisha na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Jumapili, lenyewe laandika SADC yampa tano Samia. Hichilema Mnangagwa wasema ataitendea haki Troika.
Wasema Tanzania ni mfano bora kwa demokrasia, yaweka mikakati ya kilimo, madini, biashara. Ukurasa wa pili kuna taarifa hiyo. Jenista atoa matumaini mapya bima ya afya, ukurasa wa 3. Wakati Abduri aonya wanaojipitisha kabla ya uchaguzi, ukurasa wa 3 kuna taarifa hiyo. Mwasibu Msalaba Mwekundu hatihati uhujumu uchumi, ukurasa wa 5 kuna taarifa hiyo. Na taarifa ya mwisho inaeleza kuwa Tanzania Cuba tayari kujenga kiwanda chanjo. Hii ni kauli ya Majaliwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hivi ndivyo ambavyo anahitimisha kupitia kurasa za mbele za magazeti ya leo tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2024. Hii ni SYV TV Online kutokea Chunya, Mbeya, Tanzania. Karibu uweze kutangaza nasi kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kule Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Tufate kama SYV TV Online, lakini pia nifate katika ukurasa wangu binafsi ule wa Jackson Agostino.